Hili fungu ni la 5 sura ya 22. Inasema hivi: mwanamke asivae mavazi yampasalo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Saa ile hamkukuwa mmeweka maagano, kuna haya maandiko tulisoma saa ile tulikuwa tunatoka nyumbani, lakini sasa unatoka hapo unaenda ya kwamba hata unafanya kazi ya namna gani, huna ruhusa ya kuvaa longi, lakini una ruhusa ya kuvaa nguo ambayo inafika. Bwana apewe sifa. Lakini si longi ya wanaume. Na vile vile mwanaume hana ruhusa ya kuvaa mavazi yako. Bwana apewe sifa. Naenda Agano Jipya. Agano Jipya ni kitabu cha Wakorintho. Kitabu cha Wakorintho, kama utapata mama hapo nikuelekeze. Sura ya 11 tunapata kutokea fungu la kwanza tukiendelea, inasema mnipate mimi kama mimi nilivyo mfuata Kristo. Hilo ndio jambo kuu. Unapaswa kupata desturi vile yeye amefuata Kristo. Huyu ni Paulo ambaye anaongea katika kitabu cha Wakorintho fungu la pili. Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mnayashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Yaani yale na mambo yote ambayo Paulo alikuwa ameeleza, hao watu wa Korintho walikuwa wanafanya. Fungu la tatu, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. So unapata ya kwamba kila jambo ambalo unaenda kufanya lazima utii. Saa ile mwanaume ameingia kwa nyumba, lakini nasema paka ikitoka panya utawala. Yeah, fanya mambo yako, lakini ukijua mwanaume akija kuingia unatii. Vile mtumishi alitangulia kusema mwanaume akiingia kwa nyumba, wacha kufunika na maagano kabisa, lazima aone uso wako. Bwana apewe sifa. Ama weka hapo kwa mshumaa, yeye angalie uzuri ya sura yako vile umesuka, angalie uzuri vile umejipodoa na ile mafuta yako hiyo. Bwana apewe sifa. Je, tunafanya makosa, tunaenda tunatumia ngiri mbili ngiri tatu, lakini ukifika mbele ya mwanaume unaweka perfume ya muhindi, sasa haoni urembo. Shetani ashinde. Na ukitoka nje, sasa wanaume wa nje ndio wanaona urembo wako. Shetani ashinde. Haya ni makosa makubwa. So urembo wako ni wa bwana yako. That's why Waislamu wanaweka funga kichwa, wache macho. Shetani ashinde.
Anapohutubu bila kufunika kichwa huyaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Bwana apewe sifa. Aliyenyolewa. Ni watu wengi wanauliza kwa nini umenyoa nywele? Why? Kana kwamba sijui hiyo nywele walikuwa wanataka ifanye nini. Shetani ashinde. Bwana apewe sifa. Kwa nini umenyoa nywele? Kana kwamba hiyo nywele sijui walikuwa wanataka wafanyie nini. Bwana apewe sifa. Lakini ukweli wa mambo, mwanamke akishaolewa kabla hajamaliza 6 months ya kuolewa, anastahili awe amenyolewa mara ngapi? Mara tatu. Kila mwezi akiruka hiyo ingine, hiyo ingine amenyolewa, akiruka hiyo ingine, hiyo ingine amenyolewa, mwezi wa saba ameruka anyolewa. Hiyo inamaanisha umeolewa. Lakini saa ile wewe unaingia umetengeneza nywele yako, umeweka weave na unaendelea kushuka, jua ya kwamba hujaolewa. And that is why makitawili yanakujaa yanakutoka kwa sababu umeharibu. Shetani ashinde. Unajua hiyo ni kitendawili. Sababu nyinyi yote hakuna yule aliolewa leo. Mlikuja tu nywele mlipanga. Mpaka saa ile mmeweka makemiko mkachoma nywele, ndio sasa hata unyoi, unaenda unapunguza punguza punguza punguza. Watu unapiga kadhaa na shida. Si ndoa hiyo. Unastahili unyolewe kuonyesha umeolewa. Bwana apewe sifa. Na unanyolewa mara tatu. Ndio sasa uthibitishe kwamba umeingia ndani ya ndoa. Na hizo vitu ambao wanasukumanga vya kuja kuvunja ndoa kuharibu, hakuna saini ya Bwana apewe sifa. Hata wewe mwanaume ambaye uliwacha mwanamke akakaa bila kunyoa, saa ile mambo yatakuja yawe mazito kwako, ukae mbele ya wazee, watakuuliza ulinyoa wewe mwanamke. It's not your wife. Mambo yataharibikia hapo. Shetani ashinde. Siwe ni ukweli. Bwana apewe sifa. Sasa wewe penda nywele yako, lakini jua ya kwamba lazima itaenda chini ukiolewa. Hata kama imefika kichwa chako huko, itanyolewa. Shetani ashinde. Yeah. So Biblia inasema kwamba wewe ukikaa namna hivyo unalinganishwa na yule mwanamke ambaye amenyolewa, hakuna. Nywele ni fahari ya mwanamke. Bwana apewe sifa. Tuko fungu la 7. Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunika kichwa chake kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu katika lakini mwanamke ni utukufu wa maana mwanaume hakutokana katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume. Hapa inaongea kutwaliwa upavu. Mwanamke alitwaliwa upavu kutoka kwa mwanaume akaumbwa, lakini sasa wanaume wanazaliwa na mwanamke. Fungu la 9. Wala mwanaume hakutokana kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume.
Kumilikiwa kichwani kwa ajili ya fungu la 11. Walakini si mwanamke pasipo mwanaume, wala mwanaume pasipo mwanamke katika Bwana. Fungu la 12. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanaume, vilevile mwanaume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake kutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Bwana apewe. Je, yapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunikwa kichwa? Hilo ni swali. Je, hayo maumbile yenyewe hayafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Fungu la 15. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya. Bwana apewe sifa. That is why kanisa letu tunawacha watu wanakuwa hawaweki makamba na wanakuja kanisani hawafungi vitambaa wakifika hapo mlangoni. Wewe unakuja na nywele yako vile iko, na wale ambao wamekubali kuweka makamba wanaweka makamba. So unapata ya kwamba tuko klasi ngapi? Bwana apewe. Tuko klasi ngapi? Wangapi wanasema tuko klasi mbili? Na wangapi wanasema tuko klasi tatu? Bwana apewe. Tuko klasi tatu. Bwana apewe. Klasi ya kwanza ni wamama au wasichana ambao wanakuja ambao hawajaweka makanda. That is one. Two, wale ambao wameamua kuweka makanda wanavaa, wanavalishwa white. Bwana apewe. That is number two. Number three, wewe unatoka kwa number two unaenda three, unawekewa sky blue. Sasa tumechanganya. Bwana apewe. Amen. Haya. Tuko fungu la 16 ambayo linasema, lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu. Bwana apewe. Kuna wengine ambao wanasimamanga wanaanza kutoa vitisho, na wewe unaweka acha hiyo, sisi tunafunganga. Bwana apewe. Ukienda ile ya Roman Catholic kuna kachuma wanawekanga hapa ndani, wanashika. Ukienda ile nyingine kuna kakamba wanaweka wanafungia huku ndani, huku ndani basi imelala. Bwana apewe. Ukienda kuna kanisa ingine tena inaweka kama sisi. Kama sisi. Bwana apewe. Lakini walipata bidii kutoka hapa. Sema hawa ni watoto wetu kwa Nyasaye. Tukakuja kufanana. Bwana apewe.
Simamia kutetea. Tunapoenda kuomba yale mafungu ambayo ulikuwa ukisoma, ilikuwa inasema ya kwamba Mungu aliachilia kaa la moto ikakugusa kwa ulimi wako na ukawa umetakaswa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Na baada ya pale ukapata ya kwamba Mungu amekupa uwezo na mamlaka ya kwenda kuharibu, si kwa nyumba, kwenda kuharibu vile vitu ambavyo ni mbaya, ili uweze kuteketeza na kuharibu na utenge yaliyo mema. Sasa mambo ya mishonari kwa ili uingie kwa roho uanze kusujudia kile ambacho Bwana apewe sifa. Adui wa kuona ni fitina. Adui wa kuangalia kile ambacho kinakuja ni chuki. Mambo yote ambayo yameandikwa Wagalatia sura ya 3, ukipepa mbili yao.